Marko.
Utukufu kwako ee Bwana.
Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi leo tunaendelea na fumbo la tatu la mafumbo ya mwanga, na katika fumbo hili tunasali Yesu anatangaza ufalme wa Mungu, na sala yetu leo ni kumwomba Mungu atujalie tuweze kupokea ufalme wake kwa njia ya toba ya kweli. Njia ya toba ya kweli. Sasa katika somo hili tumesikia juu ya ambapo tunasikia kwamba Yohane amewekwa gerezani, afu ndipo Yesu anaenda Galilaya, afu ndipo anaanza kuhubiri. Na katika kuhubiri kwake kuna maneno matatu ya makubwa sana yametokea hapo, kwamba Yesu anahubiri habari njema ya Mungu. Kwa hiyo kuna neno hilo habari njema ni la kwanza, likubwa kabisa na la msingi. La pili ni utimilifu wa wakati, ambao huo wakati ndo unakuja na hiyo habari njema. Na neno lingine ni kutubu na kuamini Injili. Leo sisi tunamwomba Mungu atujalie kupokea ufalme wake kwa njia ya toba. Tunafundishwa kwamba kutubu ni kuona uchungu au ni kusikitika kwa sababu ya kuchukia dhambi. Tufike wakati tuchukie dhambi kiasi cha kusikia uchungu. Yaani ukitenda dhambi wewe mwenyewe usikie kwamba nimemkosea Mungu, usikitikie hilo kosa kwa sababu linavuruga mahusiano yako na Mungu. Uone uchungu kabisa, ikibidi hata kulia. Sijui kama kuna mtu alishatenda dhambi akatoka hapo akalia, watu wakamshangaa, sasa unafanya nini? Kwamba eti nimetenda dhambi leo. Badala yake watu wanatoka wanatenda dhambi, wanatoka hapo nje anakwambia I say, mimi nishamaliza kila kitu. Yaani kwanza anajisifia. Hiyo ndio hatari tulionayo. Sasa tunaambiwa moyo wa toba, kuona uchungu moyoni kwa sababu ya dhambi. Hicho ndicho tunachokiona. Sasa tunaangalia katika somo la Injili. Yohane ameanza kazi, amefanya kazi yake nzuri na nini. Leo hii tunasikia kwamba ametiwa gerezani. Alafu kiki kitendo cha kupelekwa gerezani, Yesu anaanza kazi. Kwa nini? Kimsingi ni kama kusema kwamba mwisho wa siku wa yule anayemtumaini Bwana, kwa sababu tunakaa kwenye ulimwengu ambao unafurahia dhambi, huwa ni mbaya machoni pa watu. Yohane amefanya kazi nzuri ya kumuonya mfalme, na kutokana na hilo zuri lake anachukuliwa, anafungwa gerezani. Yesu kwa kuhubiri kazi nzuri ya Mungu na kuwapa watu habari njema, mwisho wake utakuwa ni nini? Msalabani. Kadhalika na Wakristo, hiyo ndo njia, kwamba kwa kumhubiri Kristo, kwa kufanya matendo mema, unadhani utapendwa sana na watu? Si rahisi sana, mwisho wake pale pale. Hiyo ndo njia. Hilo ni la kwanza. La pili, kwa nini Yesu anaenda Galilaya? Galilaya ni sehemu ya kaskazini. Nchi ya Israeli iligawanywa tuseme mara tatu, lakini mwanzoni ilikuwa ni mara tatu. Kuna hiyo Galilaya, alafu kuna Samaria na Yudea. Kwa hiyo kule juu ambapo ni kaskazini ilikuwa ni Galilaya, alafu hapo katikati ni Samaria, alafu kule kusini ni Yudea. Baada ya vita vya Waashuru kupiga vita kule kaskazini, waliondoa yale mataifa yote 11, yote 10 ya kaskazini yakapelekwa utumwani, hayajawahi kurudi mpaka leo.
Alafu Waashuru wakaweka huko watu wengine, mataifa mengine yakawekwa kule Galilaya, wakapandikiza huko watu wengine. Kwa hiyo watu wanaoishi kule wanaonekana ni watu waliochakachuliwa, sio watu wa Israeli sawasawa, ni watu waliochakachuliwa huko. Hatimaye Nabii Isaya anaiongelea kwamba Galilaya ya mataifa, kwamba ni watu wasio na ustaarabu wamekaa kule. Sasa leo tunasikia kwamba Yesu anaenda wapi? Lakini alishatabiri Nabii Isaya kwamba atakapokuja Masia ataenda hata kwa wale watu ambao hawajastaarabika ataenda kuwakomboa. Na leo tunasikia kwamba Yesu anaenda kule. Pengine hii Galilaya inaweza ikawa ni mimi na wewe, ni mji. Galilaya ni mji, eh? Huu mji unaweza ukawa ni wa kwangu mimi na wewe. Hebu tuangalie katika utaratibu wa zile amri 10, nimestaarabika? Ninamfuata kweli Mungu? Sheria ya Mungu naifuata vizuri? Kama siifuati, manake nimekuwa hii Galilaya iliyochakachuliwa, ile Galilaya ambayo ilikuwa ni original, kizazi kiteule imeondoka. Lakini hata katika hali hiyo Yesu anakuja. Yesu anatangaza nini anapoingia hii Galilaya? Anasema wakati umefika. Wakati wa nini? Yaani huu ndio muda mwafaka wa kusimamisha ufalme wa Mungu. Huu ndio muda wenyewe ambao Mungu anasimamisha ufalme wake. Kwa nini Mungu asimamishe ufalme? Kwa nini Mungu atawale? Tutaona kwamba Israeli waliamini kwamba hawaongelei sana kama Mungu ni mfalme, lakini Mungu walijua kabisa kazi zake ni kama mfalme. Amewaokoa kutoka kwenye jeshi la Warumi, anawaongoza, anawapeleka kwenye nchi takatifu, ni mfalme. Anasema Misri wanaelewa kazi ya Mungu kama mfalme. Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 15, sura ya 15 utaona kwamba wanamsifu Mungu kwamba kwa namna alivyowakomboa hakuna mfalme mwingine duniani anayeweza akawachezea hawa wanaoongozwa na Mungu. Lakini ukiendelea tena mbele, kitabu cha Hesabu sura ya 23 aya ya 21 hadi 23 utaona kwamba Balaki ni mfalme wa Waamori. Alisikia Israeli itapita njia pale kwake kwenye nchi yake, akasema hili jeshi lote hili likipita hapa litaniachia watu? Kama ni chakula mazao yako shambani watayacha. Akasema njoo, njoo. Akaenda akatafuta mchawi mmoja maarufu aliyeitwa Balaamu, akamwambia tafadhali naomba unisaidie kuwaloga hawa walaani wasifike kwenye nchi yangu. Sasa huyu Balaamu alipoangalia akasema hawa wana mfalme, jina la Bwana mfalme yupo katikati yao, hawawezi kulogeka. Badala yake, badala ya kuwalaani akawabariki. Balaki akamwambia, wewe nimekuita kwa kazi gani? Ya kuwabariki au ya kuwalaani? Akasema sasa alichokitaja Mungu kuwa baraka, mimi ni nani nikigeuze kiwe laana? Kumbe ndugu zangu, leo tunapoambiwa na Kristo kwamba ufalme wa Mungu uje, ni kwamba Mungu awe mfalme wetu. Kama Mungu akisha tubariki, ni nani atakayegeuza hiyo baraka ya Mungu kuwa laana? Hii ni anauliza Balaamu kwenye kile kitabu cha Hesabu sura 23, 21 hadi 23. Sasa Nabii Isaya anatuambia kwamba Mungu akiwa mfalme wetu anafanya nini? Naomba nisome. Anasema, Bwana aliyekufanya na kuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi. Kwa hiyo Mungu akiwa mfalme, yeye ni mfalme, anatusaidia. Anasemaje? Usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshurun niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Ndugu zangu wapendwa, tuna njaa, tuna shida, tuna changamoto zetu za maisha. Mungu akiwa mfalme wetu atatumiminia maji, atatubariki. Anasema vijito vya maji vitakuwa juu ya nchi kavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema, yani baada ya kuona hizo baraka ambazo Mungu mfalme amewamiminia wateule wake, mtu mwingine akikaa akiwaona hivi anasema mimi ni wa Bwana. Yani mtu mwingine akiona kwa baraka hizo atatamani yeye kuwa Wa Bwana. Akasema mimi ni wa Bwana. Alafu akasema na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo ili abarikiwe kama huyo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana. Kwa sababu gani? Na kujiita kuwa kwa jina la Israeli. Sababu anaitoa sasa hapa. Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi ya mimi hapana Mungu. Kumbe huu ni ufalme wa Mungu sasa. Ufalme wa Mungu unakuja na baraka, lakini Yesu anatupa masharti ya kupokea ufalme wa Mungu kwa njia ya kutubu, kuona uchungu wa dhambi, alafu pili kumwamini Yesu, kuamini habari njema hiyo kwamba ni kweli Yesu ndo amekuja na ujumbe wake ndio unayotufanya nini tuweze kuwa kweli hawa watoto wanaoongozwa na Mungu ili tuweze kupata baraka. Ndugu zangu wapendwa, kumbe basi tunapokaa katika siku hii ya leo tuombe kweli hiyo neema, tutubu, lakini tusali pamoja na Mama Maria ili kweli tuweze kukaribisha huo ufalme wa Mungu, alafu tutaona baraka za Mungu katika familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo.